Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena mpya ambayo Mungu ametupa kibali cha kuwepo madhabahuni mahali hapa. Amina watu wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana ni uzima ameachilia tena kwetu na afya kwa ajili ya kuendelea kumtukuza. Amina watu wa Mungu. Karibu wewe uliowahi madhabahuni mahali hapa, ni majira yetu ya kwenda kujifunza neno la Mungu na kukaribisha sana. Na hata wale walioko mbali tunawakaribisha mahali hapa ambapo ni Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa wale ambao wanatamani kufika mahali hapa, kama uko mbali na maeneo ya kanisa, mahali pa kupanda gari unatokea aidha Machame au ni Arusha au ni mikoani, mahali popote pale unakotokea barabara ya Arusha huku, unamwambia kwenda kushusha kituo cha mashine, na akikushusha kituo cha mashine, mbele yako utaona kibao kinachoelekeza njia ya kuelekea kanisani. Karibu sana. Hata kwa wale wanaotokea Moshi mjini, ukishuka kituo cha kwa Msafiri, mbele yako utaona kibao kilichoandikwa Mlima Moria. Ukielekea na njia iliyoelekezwa mshale wa kibao, utafika kanisani. Amina watu wa Mungu. Twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, ketia enzini pako, mfalme wa mbingu na nchi, nina kila sababu ya kukushukuru kwa neema ya ajabu ambayo umeendelea kuiachilia tena majira na saa hii mimi kuwepo mahali hapa. Sio kwa nguvu zangu wala kwa fahamu zangu, ni kwa neema yako tu Yesu. Nasema asante kwa ulinzi ulioendelea kuuachilia kwangu hata nikaweza kufika mahali hapa salama. Wewe ni Ebeneza, nina kila sababu ya kuliinua jina lako na kulitukuza. Asante hata kwa ajili ya wana ambao wamewahi hemani mwako majira haya Mungu, kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako. Sifa na utukufu zikurudie peke yako. Ninakushukuru Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu na kiongozi, naomba ukanifundishe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Shangilia Mungu, mtu wa Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie karibu hemani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo, kichwa cha habari kinasema nguvu iliyo ndani ya vazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda kuangalia nguvu iliyoko ndani ya vazi. Nguvu ya aina gani? Iko nguvu ya Mungu inayoweza kukaa ndani ya vazi au iko nguvu ya adui inayoweza kukaa ndani ya vazi? Bwana Yesu asifiwe. Hata tukisoma kwenye Biblia tunaona wakati Adam na Eva walivyomkosea Mungu, Mungu aliwashonea vazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ilibidi Mungu achinje mnyama akatumia ngozi kama vazi kuwasitiri. Tunaona kwa hiyo kumbe vazi lina uwezo wa kukusitiri pale ambapo yani linakufichia aibu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hiyo ya Adam na Eva utaenda kuisoma kwenye Mwanzo 3 mstari wa 21. Utaona ni jinsi gani Mungu aliwavalisha mavazi wazazi wetu wa kwanza. Amina watu wa Mungu. Twende tukasome Luka 8 mstari wa 43 hadi 44, tukaona nguvu ya vazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Luka 8:43 mpaka 44. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimikiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ni mwanamke alichukua hatua baada ya, ukisoma historia ni kwamba ni mama mmoja alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, lakini alivyosikia Yesu anapita maeneo yale akajitia nia ndani, akasema ni lazima nitaenda kugusa tu vazi lake, sitajitokeza nimwambie kwamba naumwa, lakini naamini kupitia imani yangu nilionayo ndani, nitakapogusa tu vazi lake nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ni nguvu ya vazi la Yesu ilitoa nguvu ikamponya yule mama. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo imani ya yule mama ikashirikiana na nguvu iliyokuwa kwenye vazi la Yesu, na yule mama akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linatufundisha ya kwamba tuweke imani ndani, tuwe na imani. Yaani unapoweka Waza kuja hata mahali hapa, weka imani yako kwanza. Naomba Mungu nitakapofika madhabahuni mahali pale, ukanionekanie kwenye teso langu, ukanionekanie mahali ninakopita. Na utakapokuwa umeweka imani ndani mtu wa Mungu, ukifika mahali hapa, lazima Roho Mtakatifu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea kusoma watu wa Mungu, tufungua nami Wafalme wa Kwanza, Wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ni Eliya alivyokuwa na amefikia muda wake wa kwenda mbinguni. Ukisoma historia ni kwamba alichukuliwa na upepo wa kisulisuli, lakini kabla ya hapo Elisha alimuomba Eliya akamwambia, Bwana wangu, naomba niende na wewe. Eliya akamwambia, ukienda na mimi hutafaidi chochote. Akamwambia, mimi nitaenda na wewe tu. Akamwambia, naomba hata angalau roho yako iliyoko ndani yako iwe pamoja nami. Yeye Eliya akamwambia Elisha, akamwambia, utakaponiona nikiwa naondoka, utapokea ambacho Mungu atakugaia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wakati Eliya alivyochukuliwa mbinguni, Elisha, vazi la Eliya likadondoka na Eliya akaliokota lile vazi, na lile vazi Eliya akalitumia. Muujiza wa kwanza vazi lililotenda ni Eliya kuyapiga maji na maji yakagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walivyokuwa wawili tu, Eliya na Elisha, wakati wanaenda kwenye mto Yordani tu, nyanzani ya mkini walivyokanyaga maji, maji yaligawanyika wakavuka. Lakini wakati wa kurudi bahari nani, mto umejifunga. Lakini Elisha akakumbuka ya kwamba kuna hili vazi nililolichukua, na akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Akayapiga yale maji na maji yakagawanyika na yeye akavuka salama. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kumbe tunaona vazi lina nguvu. Vazi linaweza likabeba nguvu ya Mungu au likabeba nguvu ya adui. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Linaweza likabeba nguvu ya adui kivipi? Yamkini unaweza kukuta kuna vazi ambalo uligaiwa yamkini kwenye familia au kwenye ukoo, au hata nyakati ambazo pengine labda ni familia, mtu mkubwa amefariki, au ni baba au ni mama, kuna yule anayeteuliwa kuendelea na majukumu ya familia, huwa anagawiwa vazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona lile vazi linabeba nguvu ya ukoo ambayo ndio sio nguvu sahihi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani vazi linaweza likabeba roho ambayo yamkini ikakutesa maisha yako yote au ikakupa baraka maisha yako yote. Tukiangalia Elisha yeye alipata neema ya kutumia nguvu iliyokuwa ndani ya vazi ambayo ni nguvu ya Eliya aliyepaa mbinguni, ikaendelea kufanya kazi. Muujiza wa kwanza akaweza kugawanya maji katika Mungu. Lakini tukiangalia kwa upande wa pili, yamkini yako mavazi ambayo tumevalishwa ambayo yana nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namaanisha nini? Unaweza kuvaa vazi ukakuta lile vazi lina roho ambayo sio ya kumpendeza Mungu, yamkini hata lina roho ya uzinzi. Matokeo yake baada ya kuvaa lile vazi tu ukajikuta tabia imebadilika, au umemnunulia mtoto nguo. Na ndio maana tunaambiwa wakati wa kununua mavazi tuyatakase kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini yale mavazi unaweza kumnunulia mtoto, kumbe aliyekuwa amevaa lile vazi lilikuwa na roho fulani, au yamkini roho ya mauti. Matokeo yake yule mtoto akaweza akavaa ile nguo na akapita kwenye changamoto nyingi, au pengine lilikuwa na roho ya magonjwa na yule mtoto akapita kwenye changamoto ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tuwe makini sana tunaponunua mavazi kwa ajili ya kuvaa sisi wenyewe, au tunapogaiwa mavazi, au mtu anapokugaia vazi lake, jiulize, huyu mtu amenipa ile vazi kwa lengo gani? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yamkini anaweza akawa alienda kwa mganga wa kienyeji na akaona njia ya kukupata wewe na akugaie vazi.
Au hata kitambaa engachifu ni vazi pia, ni nguo pia. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo yamkini kupitia hata kile kitambaa anaweza akasababisha maisha yako yakapita mahali pagumu sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mtu mwingine anaweza akaona kwamba nikiongea na wewe ana kwa ana hatutaweza kuelewana, au wewe utani, au unaweza nikamgundua kwamba ana nia mbaya na mimi, lakini kutokana na urafiki wangu mimi na yeye, ngoja nichukue hata hii engachifu nimwambie nimekuzawadia. Bwana Yesu asifiwe. Au pengine hata umemwambia leo ni birthday yangu, naye akakwambia ngoja nitakuletea zawadi kwa ajili ya birthday yako. Kumbe yamkini ameenda akanunua vazi au akanunua kitambaa au kitenge au nguo ya aina yoyote akakuletea. Kumbe ile nguo ameshainenea. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Yamkini hata aliinenea magonjwa au aliinenea roho ya hasara. Matokeo yake ukavaa ile nguo, baada ya muda ukaanza kuona pengine shughuli zako zinaanza kufa taratibu, ni uchumi wako ukaanza kupungua, mwisho wa siku ukajikuta hata unaomba hata nauli. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kumbe liko vazi ambalo mtu alikugaia tu, lakini hukujua lengo lake na hukujua lile vazi lilikuwa limebeba roho gani. Kumbe lilikuwa na roho ya uangamizi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo tuwe makini tunapokutana na mavazi au tunaponunua mavazi, tuyatakase kwa amina watu wa Mungu. Twende tukasome tena habari ya mavazi. Kasome nami Hesabu 20, kitabu cha Hesabu 20, 26 hadi 28. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tukaone vazi linaendelea kutenda, lina nguvu gani tena inaendelea kufanya kazi. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Umvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanaye mavazi hayo. Kisha Haruni atakusanywa kwa watu wake, naye atakufa huko. Musa akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Wakakwea katika mlima wa Hori mbele ya macho ya mkutano wote. Kisha Musa akamvua Haruni mavazi yake, akamvika mwanaye Eleazari mavazi yake. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eleazari wakatelemka mlimani. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tunaona tena vazi, matumizi ya vazi mengine tena mahali hapa. Vazi la Haruni, wakati Haruni anapewa kuwa mtumishi wa Mungu, Musa alimwambia atengenezewe vazi ambalo litavaliwa yeye na kizazi chake chote. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Lile vazi lilikuwa ni kwa ajili ya kazi ya ukuhani mbele za Mungu. Kadri Haruni alivyokuwa anavaa vazi, muda wake ulivyoisha, akaambiwa lile vazi alivue apewe mtoto wake. Na ndivyo hivyo Mungu alikuwa ameazimia kwamba kizazi cha Haruni kitakuwa makuhani milele na milele. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunaona hapa Haruni anavuliwa vazi, Musa anamvalisha mtoto wake ambaye ni Eleazari, anamvalisha lile vazi aendelee na kazi ya Mungu. Tutafakari watu wa Mungu. Haruni amevuliwa vazi akafa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kumbe kuna vazi linalobeba mauti. Kwa nini avuliwe ili vazi alafu afe? Hata kama ilikuwa ni kusudi la Mungu, ni mwisho wa Haruni ulikuwa umefika ya kwamba avuliwe ile vazi afe, ni kusudi la Mungu hapa. Lakini tutafakari katika ulimwengu wetu wa sasa, tutafakari katika ulimwengu wa damu na nyama. Yamkini yako mavazi ambayo unaweza ukavalishwa, kumbe umevalishwa roho ya mauti. Yamkini pengine lile vazi utakapovuliwa tu na mwisho wako ukafikia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ndio maana nimesema tuangalie sana mavazi tunayovaa, yana roho gani ndani yake, yana nguvu gani ndani yake. Wewe umeenda tu nyumbani unakutana na bibi anakuambia, mjukuu wangu nimekupenda, chukua hii kanga, nimekupa ni zawadi yako, hata kama nitakuwa nimeondoka duniani utakuwa unanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Je, yule bibi alitoa ile kanga akiwa anamaanisha nini? Akiwa na je, bibi alikuwa amemwishilia Mungu? Ndio swali la kujiuliza. Wakati umepewa ile kanga, je, ina utukufu wa Mungu au ina utukufu wa nguvu za giza? Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hata tukiangalia madhabahuni mahali hapa, tunaona jinsi mtumishi wa Mungu anapowafungua watu, anamwambia kuna kipande cha kanga cha bibi ulipewa. Bwana Yesu asifiwe.
Yamkini kile kipande cha bibi cha kanga alichokupa wewe ukakipokea ukaona bibi yangu ananipenda kabisa, amenipa kanga, lakini kumbe kwenye ile kanga alikuwa amenuia manuizo ambayo pengine bibi alikuwa ni mchawi au ni kiongozi wa mila, akaona mtu wa kumwachia ile vazi ni huyu mjukuu wangu, ambaye akikuachia tu lile vazi nao utaivaa ile roho ambayo yeye ndo alikuwa anaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo vazi lina mwendelezo wa roho. Lina mwendelezo wa roho kivipi? Bibi alikuwa anatumia ni mchawi, anaweza asikukabidhi vibuyu vyake, na hata wewe unaweza ukawa umekuwa usijue kwamba bibi yangu ni mchawi, lakini kukukabidhi ile nguo tu akawa tayari ameshakukabidhi mikoba yake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapopewa vitu, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni mama yako ambaye amekuzaa, tafakari kile kitu anachokupa kina maana gani ndani yake. Ile nguo anayokupa yanakupa kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wewe mwenyewe nyumbani kwako una nguo, kabati limejaa, lakini anakupa hichi kipande cha kanga, anakuambia eti nenda kakiweke nyumbani. Ukikiona utakuwa unanikumbuka. Kwa nini akupe nguo ya kumkumbuka kama sio kuna kusudi ambalo amenuia ndani yake? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tutafakari, watu wa Mungu. Unaweza kukuta hata maisha tunapopita mahali pagumu, yani kiuchumi, kibiashara, yamkini iko nguo ambayo tulipewa au wakati tulipozaliwa tu kuna vazi ambalo tulivalishwa na bibi wakati wa kupokelewa au babu. Kuna kitu ambacho alikifanya kwenye vazi na akakufunika na ile nguo. Kumbe ile nguo imeendelea kuwa teso katika maisha yako yote. Yamkini wewe umekuwa ukiwa unatamani kumtumikia Mungu, hujui kama kuna maagano yaliyoachwa nyuma yako, lakini ukawa unatamani kumtumikia Mungu na utumishi wako ukawa mgumu sana. Kumbe iko nguo ambayo kama hukupewa ukiwa na fahamu zako, ulipewa ulivyokuwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yamkini ile nguo alinuia tu, mjukuu wangu nitakapomfunika na hii nguo atarithi mikoba yangu. Na kadri unavyoendelea kukua, kumbe ile roho iliyoingizwa ndani yako kupitia nguo, na wala pengine ulivyokuwa na mwezi mmoja, ile nguo ilishachakaa, hata mama yako hakumbuki tena kama alishakuvalisha nguo au kama kuna nguo alikufunika nayo ya bibi. Lakini kumbe ile roho iliingia ndani yako, ikabaki ndani yako na ikaendelea kufanya kazi ambazo kwa akili za kibinadamu huwezi kujua. Lakini utakapoendelea kumuishilia Mungu, wako watumishi wa Mungu, yuko mtumishi wa Mungu mahali hapa ambaye amebeba roho wa Mungu, ambaye anaona sirini. Amina, watu wa Mungu. Anaweza akakwambia tatizo unalolipitia, ugonjwa ulio nao, iko vazi ambalo ulivaa wakati ukiwa mchanga, bibi yako alikufunika na kipande cha kanga, au babu yako alikufunika na koti, au alikupa ile koti akakwambia nakupenda mjukuu wangu, kumbe alikurithisha mikataba yake, na wewe ukaja ukapita mahali pagumu. Watu wa Mungu, maagano hayo kweli yapo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maagano ya matumizi ya mavazi yapo. Kwa sababu gani? Kama hakuna maagano kwenye mavazi, kwa nini mtu anapokufa linatolewa vazi kumkabidhi mtu mwingine, kama sio kuna roho inayoambatana na lile vazi ambayo wanatamani na wewe uendelee kuitumikia ile miungu yao? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tujihadhari na mavazi ambayo tunapewa. Amina, watu wa Mungu. Lile vazi linaweza likawa ni vazi la ukoo, vazi ambalo umepewa na mama au umepewa na baba, lakini matumizi yake yakawa ni makubwa sana kwenye mwili wako, yakakuzuia hata kwenye ndoa hupati amani, yakazuia hata biashara haisongi mbele. Lile vazi likazuia hata muonekano wako tu. Mtu anapokuona, mtu anaweza akakuita mchawi pasipo wewe mwenyewe kujitambua. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wako watu ambao wanapita barabarani tu, mtu anamuita tu yule mama ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kumbe kuna roho iliyoko ndani yake ambayo yeye mwenyewe hajui, lakini inaweza hata ikafika mahali ikajidhihirisha hata kwa watu pasipo wewe kujua. Lakini utakapofika kwenye madhabahu ambayo kama madhabahu yetu ya Mlima Moria, ambayo ni madhabahu ya Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu Roho Mtakatifu lazima atamwambia tu yule mama ana kipande cha kanga ambacho alipewa, kichani maisha yake yaendelee vizuri, kichani afya yake iendelee vizuri, kichani uchumi wake ukaongezeke. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na tunaona watu wengi sana wamefunguliwa kupitia mavazi waliokuwa wamevishwa, labda pengine Hata kwa waganga kienyeji wengine walienda wakavalishwa mavazi ya kiganga, lakini walivyofika madhabahuni mahali hapa walifunguliwa na wakawa huru na maisha yao yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Twende tukamalizie somo letu na Ufunuo 7:14. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ufunuo 7 mstari wa 14. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Mshangilie Mungu, mtu wa Mungu. Nasema mshangilie Mungu kwa sababu gani? Ametupa mstari ambao kupitia mstari huu tunaweza kuyaosha mavazi ambayo tumerithishwa, tukayafua kwa damu ya mwana kondoo na tukaenda kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hata utakapokuwa unaingia kwenye toba, hata kama ni nyumbani kwako kwenye maombi, hata kama ni mahali hapa kanisani umekuja, mwambie Mungu, yamkini nilivishwa vazi ambalo limesababisha maangamizo maisha yangu au ndoa yangu inapita mahali pagumu. Kumbe ni vazi ambalo nilivalishwa na bibi au na babu, lakini kupitia damu yako Yesu naenda kuyafua mavazi haya kupitia damu yako, na amani yangu ikarejeshe tena upya, ndoa yangu ikawe tena upya, furaha ikanijilie tena upya. Amina, watu wa Mungu. Na Mungu alivyo mwaminifu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, nguvu iliyo ndani ya vazi inaweza ikasababisha maisha yakawa mabaya, lakini utakapomlilia Mungu kupitia damu yake yenye thamani kuu, ataenda kukufanya tena upya, ataenda kukuhuisha na utaenda kuonekana tena wa thamani mbele za Mungu. Amina, watu wa Mungu. Tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu enzini pako, mfalme wa wafalme, nina kila sababu ya kukushukuru Mungu, kwa maana wewe ni Ebeneza. Asante kwa neno hili ambalo umeliachilia kwetu majira haya Yehova, kupitia vazi Yesu. Ni kweli yamkini maisha yetu yamekuwa magumu kwa ajili ya mavazi ambayo tulipewa yamkini na ukoo au wazazi wetu au ndugu au marafiki, kumbe walikuwa wamenuia manuia ambayo maisha yetu yakapita mahali pagumu, lakini Mungu, kupitia damu yako inayonena mema, Mfalme, naomba Yesu ukatakase Yehova, takasa mavazi yetu Yesu, takasa kwa damu yako Mfalme. Ninaomba ukatuuishe tena Yesu, ukatufanye tena upya, tukaonekane tena wapya mbele zako Mungu. Na utakapoenda kutuosha Yehova, tutapona magonjwa tuliyokuwa nayo, maisha yetu yatasonga mbele kibiashara, kiuchumi, hata na ndoa zetu zitaenda kuwa na amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.